Min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin. Naam, tunaendelea na manamukum bil-layl wa min ayatihi manamukum bil-layl, sio?
Naam.
Wabtigha'ukum min fadlihi. Na tunaendelea na kufahamu neema ya Mwenyezi Mungu juu yetu kutujalia usingizi. Usingizi ni neema kubwa sana, na mtu akiwa anakosa usingizi ni maradhi makubwa sana. Kukosa usingizi maradhi makubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha neema ya usingizi, na tukafika mahala kwamba inna nauma nafsuhu aya, hakika usingizi peke yake ni aya katika zile ayati alizotaja Allah Subhanahu wa ta'ala, ayatihi ayatihi kwa sigha ya jamaa, aya nyingi. Sasa hii usingizi ni aya moja, lakini ndani ya usingizi kuna inatajwa kwamba aya, maana yake ufahamu wetu sisi usingizi peke yake ni aya, lakini ndani ya usingizi kuna ayati nyingi sana. Ndani ya usingizi kuna ayati nyingi sana. Tajalu aljism baina alhaya walmaut, usingizi inagawa ile kiwili kile inagaiwa na usingizi. Maana usingizi inagawa kiwili baina ya uhai na baina ya kufa. Na yule mtu mwenye kulala utamkuta yuko katika hali ya uhai na kufa, hamid la yataharak wala ya'i, hatingishiki wala hana mzundua aina yote vile, wala yara wala yasma, haoni wala hasikii. Lakini utakuta nafas ile pumzi na panda ikishuka, hiyo pumzi ni kitu gani hasa, na inasababisha na nini, na inatoka wapi, na inaendeshwa na nini? Ile nafasi ile unaona inatoka, unavuta, halafu na nini inasababisha na nini, kitu gani inasababisha hiyo? Ni mada refu hii swala. Ile pumzi tu ulikuvuta na halafu ukaitoa, unaivuta ile inatoka wapi na unaitoa unapeleka wapi? Subhanallah, hii pumzi tunaivuta kwa ufupi ni taka ya miti. Ile miti inayotoa haitaki tena, inataka uhai, inataka nini?
Inaweka mpya.
Inataka mpya.
Na wewe imegeuka ile taka inakuja kwako wewe ni mpya, ushafahamu? Halafu unaitoa inakwenda kwenye miti vile vile. Ndio nakwambia ile mbadiliko, unakumbuka ile mbadiliko ile ni kitu, ni aya vile vile mbadiliko. Maanake unatoa kitu ambayo huhitaji wewe, ushaitimia, lakini mwenzako ni kipya kwake, unafahamu? Halafu unatoa kitu wewe hukihitaji, inageuka sasa. Pale njiani pale ni kitu gani inapata mpaka ikatengenezwa ikawa wewe kwako kizuri, halafu ukakitoa, halafu ni kibaya, ikatengenezwa tena ikawa kizuri kwako. Ni mambo adhimu hapa. Na miti ikiwa karibu na watu huwa inastawi zaidi na inakuwa na uzima zaidi, na binadamu anavyoishi karibu na miti ni vile vile siha yake na afya yake inakuwa ni vingine vile vile. Inna fi dhalika la ayat. Ukitazama na naum, kama tulivyosema, naum inataka kiza ndio upate ile usingizi ya original yenyewe hasa safi. Inataka kiza. Kiza ni kitu gani? Tunavyofahamu sisi ni kiza ni mahala ambapo hamna mwangaza, lakini asli ya kiza ni nini na asli ya nuru ni nini? Ile mwangaza ni kitu gani? Tunaona tu mwangaza, lakini ni kitu gani? Kiza tunaona kiza hivi, lakini ni kitu gani? Mambo makubwa la ayat. Hakuna usalama, si usalama ya elimu yetu au nguvu zetu au mali yetu au ujuaji wetu. Ukitaka usalama jisalimishe kwa Allah. Lakini maisha tunayoishi, asifikirie mtu kuna uhudari hapa, kuna elimu fulani ndio zote hizi unavyoiona, ikiwa elimu, ikiwa ni akili, ikiwa ni yote, Allah subhanahu wa ta'ala ni milki yake, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupa kitu basi kakupa, ni milki yake. Tusijigambe kwa hata kitu kimoja, ni hatari hatari. Na huu muda aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala kuishi katika dunia ndio mavuno. Mavuno lazima tuwe makini katika kutafuta jambo la kuishi huko akhera tuendako. Akhera ni maisha ya kudumu moja kwa moja, lakini dunia si maisha ya kudumu. Sasa kuna kitu wakati mwingine mtu Allah subhanahu wa ta'ala akamwachilia mpaka anafikia utu uzima kabisa, kampa umru mrefu, na mwingine akaja akakatika ghafla, kijana kabisa, au ama wale waliozaliwa waliokufa kabla ya kusimamishwa hoja. Allahu akbar. Siku moja Nakaa na Sheikh wangu Sheikh Abdulwahab Haikal, tunajadili haya mambo maisha ya basi. Nikakaa kafikiri, nikamwambia shekhe, ama mimi natamani ingekuwa nimekufa utotoni, ikawa siku ya yote haya. Akanizuia, akaniambia usiseme hiyo. Nikamwambia kwani ni Sheikh, haya mambo masaibu tulionayo sisi na mitihani mizito mizito. Akanambia Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wa kuikwepa haya, na neema kubwa sana katika maisha kuliko katika ghafla utotoni. Utotoni utakuwa wewe mtumwa tu wa kutumwa, unafahamu, utakuwa khadam. Lakini ikiwa unaishi, tulikaa tulizungumza muda mrefu, kama aliponipa faida na mimi natamani kukupeni faida vile. Akaambia kwani ni wewe kuwa mtumishi na kuwa mfalme bora ipi? Nikamwambia bora mfalme. Akasema basi haya, Mwenyezi Mungu akukupa maisha marefu ukapambana na mitihani hiyo, huku utakuwa mfalme. Lakini ukiomba kufa utotoni, kweli utotoni umekosa mengi. Ikawa katika mazungumzo marefu akanipa moyo, akamwambia jitahidi katika maisha yako uwe mcha Mungu, maisha yako yote uwe mcha Mungu, usitamani na usitamani kwamba usipate mitihani hatari, wala usiombe usipate mtihani. Ndani ya mtihani kuna mambo adhimu, na hakuna mtume hata mmoja aliyekuwa hakupata mtihani na msukosuko duniani, hakuna. Utasema Nabii Suleimani kapewa ufalme na utume, Nabii Suleimani, na kastarehe sana duniani. Hapana bwana, kapata msukosuko naye. Hakuna mtume hata mmoja aliyekuwa hakupata msukosuko. Na dalili ya mtu saleh ni kupata msukosuko. Ha? Msukosuko, mitihani maana yake. Usiombe usipate mtihani, uomba uweze mtihani. Mwenyezi Mungu akupe nguvu na ujusuri na ustahimilifu na subra, uweze ile mtihani, kwa sababu ndani ya mtihani kuna khairi nyingi sana na kuna malipo makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Inafahamika?
Naam.
Kwa hivyo ndani ya usingizi kuna ayati nyingi sana, na usingizi inaitwa almaut, almaut sughra. Kuna almaut alkubra walmaut sughra. Maut sughra ni usingizi. La haula. Hebu fungua aya surati Zumar.
Aya kama sikosea 42 hivi. Zumar, hebu soma Zumar. Allahu
الله يتوفى
42, sawa sawa. Aha, hebu usome itupe faida kidogo, tupitie kidogo. Sheikh Abdullah, Sheikh Ramadhan hayupo. Naam.
الله يتوفى الأنفس حين موتها.
Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha mauti na usingizi katika Surati Zumar. Kwa ufupi, hatupitii kwa ila nini, kwa ufupi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, au sio?
Naam.
Allah yeye anaifisha nafsi wakati ikifikiwa na kifo. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anaifisha nafsi moja kwa moja wakati ikifika ajali yake ya kufa, ya kuondoka moja kwa moja. Aha, hiyo moja.
Naam.
Aha.
Wallati lam tamut fi manamiha.
Wallati lam tamut, na nafsi ambayo haijafa. Maanake kifo cha, kuna kifo cha kubra na sughra. Hii ya kwanza hii ni kifo cha kubra, ya kufa, ya kuondoka moja kwa moja.
Kubra,
Wallati lam
lam tamut fi manamiha,
na ile nafsi ambaye haijafa kifo kikubwa, lam tamut fi manamiha, aha, katika usingizi.
Fayumsiku allati qada alaiha almaut,
Fayumsiku, ataizuia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi ambaye ameshaihukumu kwamba inaondoka moja kwa moja.
Naam.
Wayursil wayursil al-ukhra, na anaipitisha au anaipeleka al-ukhra, ile nafsi nyingine,
Al-ukhra ila ajalin musamma, ila ajalin musamma, ajalin musamma,
ila ajalin musamma, mpaka wakati maalum. Ina maana katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha kwamba kuna mauti namna mbili, mauti kubra na mauti sughra. Allah subhanahu wa ta'ala, hii usingizi kaita mauti, lakini sughra, na mauti kubra ni kuondoka moja kwa moja. Imefahamika?
Naam.
Ila ajalin Aha.
musamma.
Halafu
Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Aha. Hii ndio tunasema katika zile yatafakkarun mara ngapi? Ile rahma mara 14. Nakumbuka yatafakkarun katika wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na hapa liqaumi yatafakkarun, hapa mambo ya kifo na usingizi na uhai, mambo ya roho, mambo ya nafsi na mengineyo, yataka mtu afikirie. Lazima ilmu ya fikra iingie humu, ifanye kazi. Na katika ndoa vile vile nataka mtu atafakari jambo lolote atakalolifanya kwenye ndoa, amtumie fikra sana, fikra iweke mbele. Na katika mauti na uhai na mengine haya yote vile vile inatakiwa fikra, kwa sababu roho iko ndani ya kilwili na hakuna mtu anaijua, na inatoka na ikiingia, lakini utokaji wake inaambiwa hakuna spidi yoyote unaifahamu wewe. Ile spidi unaifahamu wewe kiutaalamu, maanake kama ile masra dhau ile au masra saut, inakwenda kitu kimetokea kule, kutoka kule mpaka ifike kwako wewe inachukua kilomita ngapi kwa sekunde moja? Ndio nasema ile sauti ikitoka kule ikiingia kwenye sikio lako wewe ukasikia hiyo, unafahamu, basi inachukua masafa mangapi? Na muono dhau ikitoka kule ikija kwako inachukua masafa mangapi? Sasa ukitazama dhau ni asra min as-saut,
Mwangaza.
Mwangaza inakwenda spidi zaidi kuliko sauti. Na ukitaka kujua kufahamu, hebu wakati ikipiga radi mahala utasikia mwezi unatoka, unaiona ile mwezi ishafika kwenye jicho, ina safari kubwa zaidi, itachukua muda ndiyo utasikia ile sauti. Hata ukikaa mahala hivi, kwa bonde hivi, kuna mtu anakata mti, ananyanyua ile shoka ile, akata ile mti. Sasa wewe unaona ile shoka ishafika kwenye ile mti, lakini sauti bado haijafika kwako. Kwa hivyo masra adhau ni inakata masafa zaidi kuliko kusikia. Na yote mazungumzo ya aya hii inatumika masikio kuliko macho, ndio liqaumin yasmaun, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun. Alafu utasikia yatafakkarun, utasikia yaqilun, yote baada ya inakhitimisha aya kwa dalili. Unafahamu?
Kidogo ile aya tuliisoma, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Sasa hapa hukumu ya wakfu ni kuchanganya Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, alafu ukaanza au ukasimama kwanza pa au kuja ukianza kile kipande cha pili,
Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, unasimama wallati,
simame hapo, itakuwa tafsiri itakuja vizuri.
ndiyo. Sasa unajua Sheikh Rashid, hizi alamati za Qur'an usifikiri wanapasisha maulama wote hizi wakafati hizi. Hizi si kwamba, lakini mazali wameshapitisha vile na ishatiwa zile alama na nini, hakuweza tena maulama hakuweza tena wale maulama kuleta mfumo nyingine, wanaogopa. Lakini kuna wakafati zingine ndani ya Qur'ani, unafahamu zile wakafati zingine ndani ya Qur'ani wataalamu wengine hawezi, kwa sababu zile wakafati zile alama zile zimewekwa na wataalamu na binadamu, ushafahamu.
Kwa hivyo kuna wakafati nyingine maulama wengine hawazikubali, lakini kutokana na hawataki sijui ni
Sikufahamu swali. Huwezi kubadilisha zile wakafati kwa tusimame mule muhimu ulivyoandikwa, lakini ukiangalia mimi nilivyofahamu, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Nisimame hapo sasa. Makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu huifisha nafsi wakati wa kufa kwake, na vile vile huifisha nafsi wakati haijafikia kufa.
Haya kama yenyewe.
Inakuja dhahiri, huwezi kuchanganya. Ushafahamu? Dhahiri
Huwezi kuchanganya au kuchanganya
hauchanganyi.
Aisha,
Sio inshallah, tunataka kufahamiana.
kwa sababu ile nafsi iliyofikia kufa Mwenyezi Mungu anaijua, na iliyokuwa haijafikia kufa
Ile nafsi aliyofisha ni moja kwa moja, moja kwa moja, ni nyingine hiyo.
moja kwa moja, na hii nyingine huijua katika usingizi, lakini haijafikia kufa.
Aha.
Alafu na fayursilu allati qada alaiha almaut, fahamu huya fayursilu ndio allati qada alaiha almaut,
Naam. Alaiha almaut wa yusiru al-ukhra,
hui
Kitu mbali mbali, Sheikh Rashid, kitu mbali mbali kabisa.
mbalimbali inshallah.
Mauti ile mauti kubra mwanzo iliyetaja, na hii mauti sughra, hii ya usingizi ya ambaye ile ya mauti ni moja kwa moja, na hii ya pili mauti sura ila ajalin musamma, akamwambia
wakati inaweza katokea ndani ya tukio hilo.
ila ajalin musamma, hii inaizuia mpaka ifikie kifo kama ilivyotokea ile ya mwanzo. Mshafahamu hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba anatufahamisha kwamba hii muujiza, hii usingizi ni karibu, ni kifo lakini ndogo. Maanake ni kifo unafufuka, na ile ni kifo hufufuki. Ushafahamu? Kwa hivyo ومن جهة أخرى نفس يصعد وينزل، فما هو الفرق بين الروح التي بها الحياة والروح التي خرجت عند النوم؟ Unaona nini tofauti ya roho ambayo inaitoka moja kwa moja? ما الفرق بين الروح التي بها الحياة؟ Nini tofauti ya roho ambayo unapata uhai, inaendelea na uhai, waruhu allati kharajat an an-nawm, na ile roho ambayo inatoka na usingizi. Nini tofauti hapa? Hal ruh ala qismain? Je, roho iko mifungu miwili? Wa hal an-nawm naqsan juz'un min ar-ruh? Je, usingizi ni fungu ambao inatokana ni sehemu ya roho? Sijui inafahamika maana hii. Wa hal an-nawm naqsan juz'un min ar-ruh, hii usingizi hasa ni fungu ambayo ni sehemu katika roho. Swali inakuja, wamadha kharaja min aljism inda an-nawm? Madha kharaja min aljism inda an-nawm? Kitu gani kimetoka wakati mtu anapolala? Ni nini imetoka, kitu gani mpaka ikawa kifo kidogo?
Sheikh Abdullah, upo? Wa madha baqi, na kitu gani kilichobaki? Maana mtu akilala kitu gani kimetoka
Katika roho.
katika kiwili? Nini kimetoka na nini kimebaki? Wa nahnu nara sabii, sisi tunamwona mtoto mdogo, idha nama wa nuqil, atakapo lala halafu akaondolewa kupelekwa mahala, min makanin ila makan, kutokana pahala akapelekwa pahala pengine. La yastayqid, azunduke huyu mtoto. Unaweza kulala mtoto hapa ukamchukua ukambeba ukampeleka pahala pengine. Wakadhalik man nama naumatan amiqa, vile vile mtu akilala usingizi mzito mno, hal kadhalik itakuwa ni hivyo. Huenda mtu ukamburuta mahala, ukamburuta hasa min makanin ila makan, au yufalu bihi ashya, wanatendewa mambo yeye hata hana habari wala yashur, hawezi kujua. Wako namna hii, wana usingizi mzito sana. Wa hata fi tafawut yani naum, ile naum ile usingizi yenyewe kuna tofauti namna mbalimbali, baina alkhifa wathaqal, baina ya kuwa uwepesi na uzito. Hii ile usingizi yenyewe kuna usingizi mzito na kuna usingizi mwepesi. Hii yote ayatun min ayati llah, ayat. Waman dha alladhi yufassiru lana alfarq bainahuma, nani huyu anaweza sisi akatujulisha akatufahamisha hiyo ikhtilafu ambayo katika hiyo hiyo usingizi ya mzito na uwepesi na kwa ufupi na time, inachukua time fupi na inachukua time refu ya kuzunduka kutokuzunduka. Watu wengine anaweza kuwa na lala, lakini ukimgusa tu anaruka. Hawako watu kama hao, na wako wengine wanalala sana. Unafahamu nini farq, nini ikhtilafu ya mambo haya? Tara hal an-nawm ajza wa daraja, hii ni vifungu na daraja mbalimbali, ajza wa daraja au darajat. Je, hii naum ni vifungu au daraja? Maanake hiyo usingizi yenyewe ni vifungu aina mbalimbali au ni kitu kimoja lakini darajat? Hii suala inakuja. Yadhhabu inda almaut althaqil akthar mimma yadhhabu fi an-nawm alkhafif. Hizi darajati au vifungo wakati ukilala inatoka baadhi ikabakia baadhi, au ikiwa kitu kimoja inapunguka na inakithiri. Sijui Sheikh Abdullah, manake hiyo usingizi kuna tofauti. Kuna usingizi hafifu na kuna usingizi thaqil, nzito. Sasa hapa kuna kitu gani? Kuna vifungu kama vifungu maanake mbali mbali. Unapewa kifungu kimoja Ya pili, kama vile tuseme mfano vidonge vile, ukipewa kidonge kimoja, ya pili na ya tatu, au ni kama remote tu vile, kunafahamu ni kitu kimoja, lakini remote unaongezea hivi na unaipunguza. Upo, umefahamu?
Nipo.
Nimefahamu.
Maanake wewe ndio
Hapo nimefahamu.
mtu wa science. Sasa hiyo
The same.
ni kitu gani hiyo? Maanake hata sababu ya kutajwa hiyo, wataalamu wanafuatiliza hii swala, wataalamu wazito, mutakhasisin, watu wa specialist. Kuna maulama specialist wa usingizi. Hata hapa mtu akitaka kufanyiwa operation, huwezi wewe ukachukua dawa tu ukampuliza Abdallah, si unakwenda kumtafuta specialist wa usingizi.
Naam.
Watu specialist wamesomea wale, lakini katika kusoma kwao kote hawezi kujua usingizi ni kitu gani.
Naam.
Usifahamu? Sasa inakuja hapa vifungu kama vidonge umeongezea au kitu kile kama remote hivi, hii usingizi yenyewe. Wanaona time inafika. Walmaru yuabiru an nafsihi, mtu vile vile hujipimia nafsi yake. Mtu yote hujipimia nafsi yake, na akasema akhadhatni sinatun minan naum, nimepata maanake sehemu katika usingizi. Yeye mwenyewe anaweza akakaa hivi siku nyingine ikiwa anasubiriwa au pumzika kidogo, halafu anataka kueleza wenzake, ambia kwa watu wengi huwa wanasema nimepata kilepe cha usingizi.
Naam.
Maanake hakupata ile usingizi kamili, amepata kilepe cha usingizi. Sasa hii usingizi ndio kuna suala hapa, inakuja vifungo au inakuja daraja?
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema nini? Bismillahir Rahman, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yaliza la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sina wala naum. Allahu akbar. So wataalamu wanaifanyia bahthi hiyo, sina ni kitu gani na naum ni nini? Ndio wataalamu wa usingizi katika operation wamechukua humu. Allah subhanahu wa ta'ala hapati yote hizi mbili hizi, ikiwa kwa daraja au kwa vifungu. Hana sifa hii. Hii Allah subhanahu wa ta'ala kawapa binadamu, lakini yeye hasifiki na hii. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Hana sifa Mwenyezi Mungu ya sina wala naum. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii shekhi, aya hii ni silaha kubwa sana, na inatakiwa mtu kila wakati aisome, lakini uwe taqi, sio mchafu, uwe taqi. Qur'an haiwezi kukusaidia katika maasi hata siku moja. Qur'an inakusaidia katika taqwa. Inafahamika vizuri. Kwa hivyo usingizi ni muujiza mkubwa sana sana, na wanasoma mwisho wao hawatafikia kujua usingizi ni kitu gani. Wanaweza watu, tazama Allah subhanahu wa ta'ala kaambiwa, wasalunaka an ruh qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Roho huwezi ukakaa ukaisoma, kakata moja kwa moja, kamba usihangaike kuitafuta roho, lakini usingizi itafute, pamoja na kuwa huwezi kuijua, lakini tafuta. Na hii ndiyo inatafutiwa kielimu kama hivi. Watu wako specialist wa kutia wewe kuita usingizi ukalala, na ikawa tena inatia loki hasa. Hawa watu wa specialist wana madawa yao na utaalamu, anakuitia usingizi, njoo usingizi, lakini kitu anachokiita hakijui ni nini. Hawezi kukwambia mtaalamu kama mimi naita usingizi ni kitu fulani, ni kitu, lakini hawezi kujua ni nini, ni kitu gani, hawezi kujua. Sijui Sheikh Rashid upo? Anayotakaita akishaita anadhibiti, na kwa wakati ule kuna fahamu hii kuita usingizi ikaingia pale ni kitu hatari kubwa sana. Ndio itakuja huyu Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati fi manamiha fayumsiku
التي
qada alaiha almaut, ile tayari. Kwa njia namna hii ni hatari sana. Huyu akija tu akizidisha tu unaondoka. Ujafahamu? Akija kizidisha tu, Abdallah, wewe unafahamu mambo haya katika lakini yale mambo ya kuita usingizi, akija tu akiteleleka kidogo, akikosea, kama ilivyokuwa usingizi yenyewe hiyo, roho inatoka na inakwenda masafa mbali na kwa spidi kubwa sana. Hakuna spidi yoyote ambayo binadamu alifikia hata asilimia ingapi ya asilimia ya mwisho ile ambayo unaijua katika mizania haifikii kwenye roho. Spidi ya roho
Allah.
inaweza kutoka roho ikapanda mbinguni ikanda sehemu mbali sana masafa, Unafahamu? Ndio inaambiwa mtu akiwa kalala usije kamshtua, mwamshe pole pole,
Allah.
kwa sababu ile roho ikitoka na inaacha Sasa ikija ikichelewa kidogo tu kupita ndani ya kiwiliwili, hatari imekwisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Maswali
Naam, hapa inafahamika kuna undani kidogo
sana
kwa sababu mtu akilala usije ukamshtua
kwa ghafla.
kwa ghafla, kumshtua kwa ghafla, mwamshe pole pole kwa sababu pale haya mambo ya ndoto na ni kitu gani hii hapa tunaeleza kitu kidogo na ndoto, kuna ndoto aghdhath nini
Ahlam.
kuna hilm na kuna ru'ya, kuna hilm na kuna ru'ya, na ru'ya ina mambo adhimu yafahamika vizuri.
kuna ru'ya
Wanasema suala yako ni
Swali yangu mimi iko pale katika ile aya tumesoma hapo kwamba kuna mauti kubra na mauti sughra. Sasa ndani ya kiwiliwili inapotoka ile roho, inakuwa kiwiliwili kimebaki hakina nguvu yote ya kufanya chochote. Je, hii nafsi nayo inatoka katika mauti? Tunajua kama mauti kubra nafsi inatoka, na hii mauti sughra na nafsi nayo inatoka, inakufa
Time imeshapita, lakini suala yako ni nzuri sana. Kuna ruh na kuna nafs na kuna jasad. Unafahamu, hii ndiyo foundation hasa ni aya binadamu.
ya mwanadamu,
Sasa inabakia nini? Inabakia akli na nini, ambaye akli ni kitu gani? Iko ndani ya binadamu, ndani ya kiwiliwili,
mwanadamu.
lakini hasa ni vitu viwili, hii vingine taba, vitu viwili ni kiwiliwili na roho. Nafs kitu, nafs hasa, nafs ni nini tuseme, ni kitu kamili. Vitu vingine vyote ni tabaa ya nafsi, la roho ni kitu kingine kabisa,
tofauti na roho
atofauti,
na nafsi.
ni kitu kingine roho. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuambia msihangaika kutaka kujua roho, hamjui hata mkafanya nini. Haya nyingine muogelee naye, kuna fahamu katika kiwiliwili, nafsi nini, haijulikani, lakini sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, hakusema wa fi arwahihim. Hakuchukua dhamana Allah subhanahu wa ta'ala ya kukufundisha wewe roho ni nini, lakini Allah kakupa ruhusa kwamba atakuonesha fi al-afaqi wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, sio arwahihim. Hapana. Inafahamika vizuri. Inshallah wakati mfika, inshallah panapo uhai na uzima, inshallah tuendelea na mada hiyo ili tupate Ifahamu hii mada, tuifahamu hii mada inshallah. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Abdallah, hii mada ni ngumu sana na ni